Sije kujua ni kwa nini umechelewa Kevin. Ila kwa sababu nakupenda, kwanza nimefurahi kukuona. Maana muda ulikuwa umeenda sana na nilijua hautofika, ila nimefurahi sana kukuona mpenzi wangu.
Rahma, unajua wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu, nakupenda zaidi ya watu wote. Hivyo haijalishi kwamba nilikuwa nimebanwa kiasi gani, lakini kikubwa ni kwamba nihakikishe kwamba nimefika kwa ajili ya kukufurahisha mpenzi wangu Rahma.
Kweli unachoniambia baby, hata mimi nakupenda pia.
Kweli nakupenda. Na kuna mengi ambayo nataka tufanye katika maisha. Nafikiria kwamba muda utakapowadia wewe mwenyewe utafurahi tu mwenyewe.
Ila ningependa kujua ni mambo gani ambayo umepanga kwa ajili yangu.
Haitaki haraka. Okay? Haitaki haraka.
Ila mimi nilihitaji kujua.
Usijali. Wewe ndo wa kwangu, utajua tu mwenyewe.
Lakini Kevin, si unajua nakupenda. Ungeniambia bado ingekuwa ni vizuri.
Shika mpaka usijali. Mazuri hayataki haraka, Rahma. Okay?
Kevin.
Muangalie kwanza. Unacheka nini? Kwa hiyo unaona mazuri haya yanakufurahisha? Watu nakuta wamepumzika zao, unakuja tu unaniharibia pozi.
Umefuata nini hapa? Na ni nani unayemchekea?
Rahma, yaani kilichonileta hapa, moyo wangu wa dhati umenisukuma niweze kuja kwako, na kuna zawadi nimekuletea. Nakumbuka siku ile umenisaidia. Hii zawadi nimekuletea ni zawadi ya saa.
Hii saa ni njia moja wapo ya ukumbusho kwangu. Pindi utakapoitizama hii saa utaendelea kunikumbuka zaidi. Shika. Shika uvae.
Asante.
Asante.
Wakati fulani mimi nikiwa kijijini kwetu bado niliwahi kusikia watu wakisema maneno waliokuwa wakiyasema, leo hii naanza kupata jibu kwamba kweli walikuwa sahihi. Maana walisema kwamba siku zote mtu akitoka kijijini na kuibadilisha mazingira ya kuja mjini huwa anabadilika sana, kiasi kwamba anaweza akawasahau hata wale jamaa zake na ndugu waliowaacha katika mazingira duni ya kijijini. Kwa nini nasema hivi? Hivi ni kweli kwamba wewe Sherida haunifahamu mimi Sande leo, ama ni jambo gani ambalo unamaanisha? Maana kila wakati nimekuwa nikijaribu sana sana kuweza kusema na wewe, japo kukuulizia hali ni lini umekuja mjini, lakini unaonyesha kama vile haunitambui, haunielewi. Sasa napata jibu kwamba haya wanayosema wa zamani wako sahihi.
Sijakuelewa. Lakini unamsemea nifahamu.
Hujanielewa? Namaanisha kwamba lazima wakumbuke jamaa zako, ndugu yangu, hata kama wewe umetangulia kuja mjini, tunaokuja sisi, nyinyi ndio wenyeji wetu, sawa sawa. Sasa Sherida, unapokuwa unashindwa hata kupata muda wa kusema na mimi, Sherida nakusalimia, Sherida unaonekana kama haunifahamu mimi, na wakati mimi nimekuacha na wewe ndiye uliyekuwa rafiki kipenzi cha mpenzi wangu Diana. Kweli hiyo inaleta picha hata akilini kweli? Unashindwa kunitambua mimi jamaa yako kweli?
Sande, mimi sio Sherida, mimi ni Meda. Alafu mbona ni mapema sana kunifahamu mimi? Usipoteze muda wako kufuatilia maisha yangu. Ni bora muda huu ukatumia kufanya kazi zako zingine. Kwa heri, nakutakia siku njema.
Au sio? Sawa Meda, lakini usinichukie sana pindi nitakapokuwa nakuita kwa jina la Sherida. Eti Meda.
Utanisamehe sana Bwana Sande.
Najua kwa sasa Diana anakwenda kuwa wa kwangu.
Diana rafiki yangu, naona muda umekwenda. Pengine mpendwa wako sana anaweza asifike, unajua tukirudi nyumbani.
Inawezekana uko sahihi Sherida. Pengine Sande asifike kabisa leo.
Gani ya kuchezea wizi babu?
Chukua na simu zake bwana, wewe jamani muone bwana.
Sisi tunatumia pesa babu, hizi ni pesa.
Hebu tupe na hela yetu bwana.
Hakuna, hakuna chochote hapa.
Mambo yako ya wizi hayo bwana. Leta hapa leta.
Oya, oya, oya. Ona mnakichafua, nipe viazi hivyo. Sio nazengua zengua. Huyu mtu wenu mnakujaga naye hapa nini na viazi vyake vya kishamba kishamba hivyo?
Chapisha tayari nimeshakata vipi wewe?
Sio, afu wewe sikiliza. Sio leo ne unichezee wizi kwa sababu jana nikumind mtu wangu. Wewe sikia.
Sasa kumchanganya kama ukuja kucheza uje ucheze.
Wewe tulia, wewe cheza sila hapo.
Maneno gani anaanza kutoa maneno ni shombo hapa babu.
Wewe ngoja, haina noma, haina noma.
Kisha karata, chapisha karata.
Tazinguana mimi nakwambia.
Zengue wewe unizengue ndio vipi?
Au mkono, niachie mkono. Mimi naona dema. Huyu dem vipi bora ajue kucheza kamari huyo. Wewe dem wewe washindwa kwa mademu wa siku hizi.
Chafu ngapi kata hapo mapema mapema hapo.
Haya, rusha hiyo namba 9.
Namba 9, chafu 2.
Rusha Karata fresh.
Tulia wewe, nushe fresh.
Shaje babu.
Wewe unaonekana wewe unanikinga babu.
Tulieni mimi niwasome.
Shusha karata fresh.
Tulia.
Hilo sasa mimi hela tena mimi nishakupiga babu.
Nipe hela, nipe hela.
Mimi nimekwambia nishakupiga.
Nipe hela yangu mimi nakwambia. Nipe hela.
Nishakupiga namba 9 hakuna babu.
Nipe hela yangu.
Mimi sikupi hela.
Ngoja ngoja ngoja.
Sasa nini?
Shetani.
Hakuna. Hakuna babu, hakuna babu. Angalia namba yenyewe hiyo namba 9 hakuna babu.
Nipe hela yangu bana. Nipe hela yangu. Nipe hela yangu bana.
Mimi nakwambia mimi sikupi hela, mimi sikupi hela babu,
Nipe hela.
Oa mnatuchezea
Nipe hela yangu.
nimekulia mimi sikupi hela.
kamari gani hizo babu?
Mimi nakwambia mimi sikupi hela.
Oa.
Mimi nakwambia sikupi hela, mimi sikupi hela, nimekupiga namba 9.
Nipe hela yangu bana. Nataka unipe hela yangu, nipe hela bana. Umenipiga unapiga maliza na wapi?
Umesema nikupe hela, mimi sikupi hela babu. Nimekwambia mimi sikupi hela, wewe niteme tu babu. Kwanza wewe ulivyonifanyia shati.
Monica vipi?
Poa vipi Petro?
Ese umewahi kufika huko? Sio unatembea sana.
Harakati tu unajua.
Niambie.
Yule do vipi?
Ah, yule dem.
Lakini niona mnaangaliana sana sielewi.
Ngoja nikwambie Monica, yule mtoto kwanza kanishawishi. Kiukweli kabisa. Mtoto kavaa kwa heshima. Hata kama ungelikuwa mwanaume, umemwona mtu kapita vile, lazima kwanza jicho kwanza likutoke. Jicho limenitoka, hasira zikaisha zote. Eh? Hata nawe utakiwa ubadilike, uanze kunishawishi. Eh? Kwa hiyo inabidi nawe ubadilike kuvaa suruali hizi.
Ah, unazingua bwana. Mavazi kitu gani? Kwani nimevaa vipi?
Sio nazingua wewe.
Kwa mavazi yana shida gani? Wewe vipi unazingua sana?
Wewe unavaa suruali unavaa vimini, takiwa uvae kama yule ili unishawishi mimi nizidi kupenda.
Ah bwana, unazingua mavazi kitu gani wewe vipi?
Sio nazingua, inabidi ubadilike uwe kama yule.
Unazingua.
Ah, wewe badilika, wala Monica atakupenda kama yule.
Unatoa hela utoi. Hela utoi. Oya, ongea basi.
Oa vipi? Mali zetu ziko wapi? Eh? Mali zetu ziko wapi?
Oya.
Eh? Mali zetu ziko wapi? Simama basi, nyanyua juu.
Oya. Oya, pesa unatoa utoi, ongea basi sasa.
Mali zetu ziko wapi? Oa mali zetu ziko wapi? Eh? Mali zetu ziko wapi?
Oya, huyu ni wa
Eh?
Na hapa.
kumaliza kabisa. Unaona kama tunamchelewesha.
Ongea basi mwanangu, mimi nitakumaliza mwanangu.
Na hapa.
Unatupa lini? Siku zote unatuzungusha hapa sasa hivi unatuambia unatupa.
Eh? Nitakumaliza jembe, mimi nitakukili kabisa yani.
Huyu ni wa kumpoteza kamanda, huyu ni wa kumpoteza.
Au nikupoteze kabisa nini eti?
Kwa kamanda, maliza mchezo, anatupotezea muda huyu.
Hivi mwanangu tukikua kweli kuna mtoto hapa kuna au tukumalize nini eti?
Maliza kamanda, unamchelewesha wa nini huyu?
Wewe ni nani tuzoe tusifanye kazi yetu? Sinaongea na wewe.
Huyo ni mke wangu. Ni kweli jamani, ni mke wangu.
Bwana tunatambua kuwa wewe una mke.
Kweli jamani, mke wangu huyo.
Wewe ni kweli wewe ni mke wake? Sina kuuliza.
Huyo ni mke wangu.
Wewe ni kweli wewe ni mke wake?
Ni kweli ni mume wangu.
Unajua kazi anayoifanya mume wako?
Ndio, ni mcheza kamari na anatumia pombe, ni mlevi. Sameheni jamani, msimuue. Ni mume wangu kweli, msimuue.